Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Amen, amen. Let us appreciate praise and worship. Appreciate them. Ya, wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo Bwana umeweza kutupa. Tunanyenyekea kwako na tunaomba ya kwamba Bwana, tunapokuja kusikiza hisia zako, tunaomba Bwana ukaweze kutuongoza na kudhihirika kwa njia ya kipekee. Tunakuinua kwa ajili ya hata uchanga wa mwaka huu ambao Bwana tumeuanza. Na sasa ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi zetu tukae chini, alafu niweze kuleta neno la Bwana. Be at peace with God. Be at peace with God, because all things serves Him. Hallelujah. Be at peace with God because all things serves Him. Kuwa na amani na Mungu kwa sababu vitu vyote vinamtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Na jana niliweka msingi, tukawa tumesoma kwenye maandiko ambayo yaliweza kutusaidia sana kuweza kujua mwelekeo wa neno ambalo ninalilete kwenu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuliona jinsi Biblia inasema kwa habari za kuwa na amani. Bwana asifiwe. Job chapter 22, Ayubu 22 verse 21. The Bible says, agree with God and be at peace, thereby good will come to you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuingia katika makubaliano na Mungu ndio njia imekuwa ngumu katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaweza kukubaliana na wanadamu kwa mambo mbalimbali, hata yale yenye ambayo hayawezi kuwa na manufaa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukubaliana na Mungu imekuwa kizungumkuti, kwa sababu Mungu ukitaka kukubaliana na yeye lazima ufanye vile yeye anataka. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na kutokea hapo Biblia inasema receive instruction from his mouth and lay up his words in your heart. Pokea maagizo kutoka kinywani mwake na yaweke maneno yake ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na swali lingekuwa ni je, mbona tumuheshimu? Haleluya. Praise the Lord. Mbona tumuheshimu Mungu? Glory to God. Haleluya. Mbona tuwe na amani na Mungu? Praise the Lord. Na kwa sababu nimesema be at peace with God because all things serves him. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa ninasema ya kwamba when you are not at peace with God, there is a thing that you're going to experience in your life The world will not be mercy to you. You will not enjoy merciful transition in your life achievements. Praise the Lord. Ya kwamba utapata kama utapewa ndoa, utaingia kwa umaskini. Kama utakuwa na kazi, magonjwa yatakuja. Ya kwamba ulimwengu huu hautakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ukikosa kumheshimu au ukikosa kuwa na amani na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, His creation, praise the Lord, will not submit under your control. Glory to God. Hallelujah. Amen. Isaiah chapter 66. Isaiah 66. Isaiah 66. It is just a reference so that we can continue with the points. The Bible says, Isaiah 66 verse 2. The Bible says, verse 2, has not my hand made all things, all these things, and so they came into being, declares the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema, je, sio mkono wangu umeumba au umefanya vitu hivi vyote vikawa, asema Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo ni kusema Mungu akiona ya kwamba huo hamuna amani na yeye, Bwana Yesu asifiwe, lazima ataachilia maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And God's enemy, I mean God's enemy can be also part of his troops during the time when people rebel against him, when people are not in peace, in harmony with him. Glory to God. Hallelujah. Ya kwamba kuna maadui wa Mungu wenye ambao wakati tunakosa kuwa na amani na Mungu, Mungu atawatumia kama troops, atawatumia kama jeshi la kuweza kupigana na yule mtu ambaye hayuko na amani na yeye. Na niliwaambia adui wa Mungu, maadui wetu ni umaskini, magonjwa, kukosa mavazi, kukosa kwa njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata wakati mwingine kufinyiliwa, kujipata chini ya uongozi wa watu. Mungu anaweza kuordain kiongozi katika taifa la Kenya kusudi aweze kutesa kanisa, kwa sababu kanisa liko na amani na yeye. Na mimi nataka kuambia, sometimes the church also fails to understand that God can allow a bad leader to come in power so that the church can be oppressed. Because when a church fails to obey or to be in harmony with God, to be at peace with God, Mungu anaona hakuna njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka kusema number one, how to be at peace with God. Number one, obey him fully. Obey him fully. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunataka kuwa na amani na Mungu, lazima tutafute kumtii kwa mioyo yetu yote. Lazima kuwe na ukamilifu wa kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba mimi nimekubali kuingia kanisa vile wanataka, lakini pia katika uaminifu wako huo huna uaminifu. Hizo zinaitwa half obedient. Half obedient huo iko na hatari kubwa, kwa sababu inafanya nafsi zetu zianze kukauka.
Praise the Lord. Na nafsi zetu kukauka ni kusema our conscience inaanza kukaa kama vile Biblia inasema ya kwamba some people they have their conscience is like ironed. They have a conscience like a conscience ambazo zimekuwa ironed, ya kwamba zimepigwa pasi, zimekauka, hawasikii kama wamemkosea Mungu. Haleluya. Mtu anafanya vituko, anafanya anakosa uaminifu na hasikii ndani mwake kama kuna hofu yoyote, haogopi chochote. Praise the Lord. Haleluya. Na hii inatokana na kujipata ya kwamba your obedience is half. Praise the Lord. Haleluya. Glory to God. Nikisema obedient half ni kusema ni kama yule mtoto ambaye amewachwa kwa nyumba, anaambiwa ya kwamba utawashughulikia wengine, utalisha hawa, utawavalisha, utawaosha, alafu muhakikishe ya kwamba nyumba imekaa vizuri. Mzazi akirudi anapata ndiyo chakula ilipikwa na wengine wamekula, lakini hawajaoshwa wengine, vyombo hazijaoshwa, nyumba haikufagiliwa, haikusafishwa. Kuna baadhi ya vitu mtu amefanya, praise the Lord, lakini kuna pia zingine amewacha. Hizo zinaitwa half obedient. Na kanisani tuko na watu wenye ambao wako na half obedient. They don't obey God fully. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mtu anaweza kubali kuvaa mavazi marefu, anasema nitavaa vizuri, lakini pia hawezi kubali kuwa mwaminifu. Praise the Lord. Kuna mtu anasema sitafanya usharati, lakini pia hawezi ingia kwa ibada masaa yale yanapaswa kuingiwa. Glory to God. Zinaitwa half obedient, ambazo zinafanya nafsi zetu zinakauka, na zikikauka ni kusema conscience yetu, dhamiri yetu unapata inakaa kama yenye imepigwa pasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba inakauka pande nyingine. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu ako karibu na wewe, je, huo unatii Mungu jinsi anavyostahili? Do you obey God fully? Uliza mtu. Bwana asifiwe. Amen. Haya, muulize, do you obey God fully? Kwa sababu hiyo ndio mambo ambayo yanakula watu. Unapata watu hawako kwa amani na Mungu. There is no peace. Wapendwa, ukitaka kujua hakuna amani, sengine hata wakati mwingine unasema wacha niombe. I want to tell you, if you are at peace with God, 30 minutes prayer, utasikia kuna mahali kitu imefanyika. 20 minutes prayer, utasikia kuna kitu imefanyika. Haleluya. Lakini kama una amani na Mungu, 2 hours prayer, utamaliza maombi na unasikia kama you are talking to yourself. Mpaka unajiuliza, Mungu huyo yuko wapi? Unasikia hakuna kitu umefanya. Hata mtu akikuuliza na umekuwa ukiomba, ulikuwa unaomba nini? Utamwambia hata sijui. Because you are talking to yourself. Praise the Lord. Hallelujah. Prayer changes us. But the ground for the transformation in prayer, it comes by having peace with God. Ya kwamba ukiingia katika maombi, wakati mwingine mimi nakuja maombi na ninaanza kuomba, unapata nimeomba 30 minutes. 30 minutes, the first 30 minutes, unapata Mungu amenifungua akili. Naanza kuona jinsi mikutano vile tumekuwa tukifanya, pengine ni mikutano, naona ya kwamba oh, kumbe feri haiko hapa. Ninaanza kuona hii excellence, naanza kuona kumbe Mungu anataka kuwe hivi. Na ni maombi ya 30 minutes. Unapata ninatoka kwa prayers, ninaanza kuandika mambo yale Mungu amenifunulia. Ninarudi tena kwa maombi, ninaendelea kuomba. Wakati ninaomba, unapata pengine ninatarudi 5 minutes unasikia Mungu anaanza kunizungumzia. Anasema hivi ndio ninataka. Hivi ndio kazi yangu nataka. Wale wamefail, hivi ndio walifanya. Unapata tena unasimamisha maombi. Tena ninaandika. Namwambia Bwana, sitaki nisahau mambo hiyo umesema. Ninayaandika chini. Unarudi tena kwa maombi. Ninaanza kuomba. Unapata unaomba. Yaani unapata maombi, the prayer that you are doing, it is more fruitful. Praise the Lord. Hallelujah. Hii mambo itakuja wakati uko na amani na Mungu. Glory to God. Hallelujah. So obey him fully. Praise the Lord. I would like to give you an example of a person ambaye wakati alikataa kutii Mungu, how things turned negative. Praise the Lord. Or how nature stopped him. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Na nimesema ujumbe huu, it is a foundation of what God has said, that this year he will be mercy, mercy to us. This year is a merciful year. Praise the Lord. Hallelujah. Ya kwamba Mungu atatuhurumia. Ni mwaka wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema mahali kuna huruma, kuna hukumu. Glory to God. Hallelujah. Mungu akimhurumia huyu mtu, Bwana Yesu asifiwe, lazima kuna mahali kuna hukumu. Mahali kuna huruma na hukumu lazima ikuwe karibu. Praise the Lord. Hallelujah. They are twins. They walk together. Glory to God. We can look for a person ambaye anaitwa Jonah. Bwana Yesu asifiwe. Jonah. And before we dive into the book of Jonah, I would like us to read or to get to know who is Jonah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jonah is a prophet mwenye ambaye wote tunajua ya kwamba he came from a family that is not famous. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jonah come from a family that is not famous. Kama wewe na mimi, familia zenye ambazo zisizojulikana. He was a son of a prophet, but that prophet is not known. Hallelujah. He appeared in the Bible once. Glory to God. Hallelujah. So his father is Amittai. Praise the Lord. Hallelujah. Nikisema Amittai, ninaona kama huyu baba kama angelikuwa Kenya, huyu ni Kalenjin. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jina hili linakaa la Kikalenjin. Praise the Lord. Na ni nabii mwenye ambaye alikuwa anatoka Gath. Huwa anaitwa Gath Helper. Praise the Lord. Hallelujah. So we can see huyu mzee kwenye 2 Kings chapter 14 verse 25. Wacha tuone huyu baba ya Jonah ni nani. Bwana Yesu asifiwe. So that tunaweza kuendelea kwa haraka. Glory to God. Hallelujah. 2 Kings chapter 14. 2 Kings chapter 14. Hallelujah. Babake Jonah, 2 Kings tumesema ngapi? 14. During the time of Kings, baba huyu wa Jonah anaonekana. Verse 25, the Bible says, verse 25, the Bible says, he was the one who restored the borders of Israel from Lebo Hamath to the sea of the Arabah, in accordance With the word of the Lord, the God of Israel, spoken through his servant Jonah, son of Amittai, the prophet from Gath Hepher. Bwana Yesu asifiwe. So Jonah anatokea, Bwana Yesu asifiwe, familia yenye ambaye ni nabii asiyejulikana. Praise the Lord. Hallelujah. There's no famous book concerning the father of Jonah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema Jonah amehurumiwa na Mungu. Praise the Lord. Kama vile wewe umehurumiwa, ukapata nafasi ya kwamba kwenu ungeulizwa kabisa, au kwenu ni nani umemuona akiwa ameshika kipaza sauti, akiwa anasimama mbele ya watu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu hiyo ni mambo lazima kila mtu aanze kuangalia ya kwamba kwetu huo ni nani aliye na umaarufu. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua nataka kuambia, ukipata mtoto wa wale ma president wenye tumekuwa na wao, the first president, the second, the third, the fourth, praise the Lord, and also the fifth, praise the Lord. Ukipata watoto wao kwa any forum wameshika kipaza sauti wanaongea, hakuna kitu ya kukusurprise. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hakuna kitu. Sasa nini nitakusurprise? Amen. Kwa sababu their family are famous, not in Kenya but worldwide. Praise the Lord. Wanajulikana ya kwamba this is a son of a first family. Praise the Lord. Hawana shaka na yote na jambo lolote. This is a grandson. Bwana Yesu asifiwe. Amen. To a royal family. Hakuna kitu chochote ya kushangaza kwa sababu wamejulikana. Lakini ukitafuta huyu mzee, haleluya, huo ni hakuna mahali anaonekana. So mtoto wake na yeye neema imemwangukia, Mungu amemhurumia. Praise the Lord. Kama vile wewe unaweza ukasema mama yangu alikuanga kwa kwaya, nilisikia shosho yangu alikuanga kwa kwaya, na hiyo kwaya hata tukiuliza, praise the Lord, Bwana Yesu asifiwe, pengine alikuwa backstage. Glory to God. Ha? Hakuna mahali alijulikana, lakini alikuwa miongoni. Unajua ukienda kwa kwaya kuna watu wenye ambao hakuna siku hata sura zao zinaonekana, ni kichwa vile ilishukwa ndiyo inaonekana, kwa sababu kamera inapita tu, inapita tu wale wenye ambao wako mbele. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema Yona akaitwa na Mungu in the book of Jonah. Let us go there. Jonah chapter 1. Jonah chapter 1. Praise the Lord. Hallelujah. Be at peace with God. Kwa sababu ya nini? Because all things serves him. Glory to God. Na ni vizuri uweze kuprepare mtu ambaye ako karibu na wewe. Mwambie ukikataa kumheshimu Mungu, ukikataa kuwa na amani na Mungu, kuna vitu zitakukataa. Hata hizi mnaziona hizi maumbwa, mumeona maumbwa vile zinatembea barabarani. Kuna wakati unatembea barabarani na unatembea tu, praise the Lord, haleluya. Kwanza unatembea ukijiuliza maswali mengi, sasa mimi hata nini, una manuguniko. Hiyo kama manuguniko unakutana na mahali kuna umbwa, kwanza inakutoa mbio moja mpaka unasema oh, Mungu wangu, wakati imesimama unaona ndio ile mpaka imegeuka imerudi kule inatokea, unasema oi, Mungu wangu umeniokoa. Lakini kwa kweli huyu Mungu amerudi tu wakati umeponwa, umeepuka kuumwa na hiyo umbwa. Ukipita penye ilikuwa, ulikuwa na mawazo chafu, hiyo ndio nasikia sitaweza kurudi kanisa. Yaani umeanza magombano, umeingia katika msukumano na Mungu. Nashindwa hata biashara yangu iko na nini, ama ni kanisa ndio inaniletea shida, ama hii kujitoa toa. Praise the Lord. Unapita karibu ng'ombe na kukutoa bio. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wengine wametolewa mbio na kondoo, mpaka mwenye kondoo anasema na hii haijawahi kupiga mtu.
Leo shida imekuwa nini? Glory to God. Okay, wale mumekimbishwa na kondoo, mumekimbishwa na wanyama, tuko hapa. Mnasemaje? Mnaweza kurecognize ama kurecall ni nini nilikuwa na tafakari? Kuna mawazo yenye ambayo inageukia Mungu. Unapata mnakosana na Mungu. Within a second umekosana na Mungu. Na Mungu kukosana na yeye ni kuambia nature ya kwamba sasa nishughulikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Haujasikia wakati mwingine nilikuwa na drive mahali, nilikuwa na drive. Nikaona hizi ng'ombe kweli, na ninajua ng'ombe huo zinatakanga kuvuka. Zikianza kuvuka zinavuka. Praise the Lord. Nikawa ninaambia nikaziona zinaanza zinataka kuvuka. Nikaona hii speed sio ya kusimama. Nikawa ninaongea kwa lugha. Niliongea tu kwa lugha. Nikiwa ninasema ya kwamba zisimame, mtu wa Mungu apite. Na kweli zilikanyaga ile white line. Nikazipita, lakini nilikuwa nashikilia tu tumbo. Nasema hata wakati nimepita nilijua hii ni kutii, zimetii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Glory to God. Kwa hivyo ninataka kukwambia, ukiona nature inakuharibikia, unakula viatu na mawe barabarani, usiseme tu sijui kutembea. Biblia inasema waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naweza kuambia hata huo kuanguka, usisemanga ati sasa mimi naangukanga tu, unless there is a problem that the doctor has identified. Ukiona tu huo unaanguka anguka. Mimi mara ile nimeanguka, nimeangushwa na watu. Aswa tangu niokoke mimi sijawahi kuanguka. And it is too good for me to tell you the truth. Tangu niokoke nikaguzwa na nguvu za Roho, wapendwa, kwa bahati mbaya mimi sijawahi kuanguka. Ati ndio huyu nimetereza chini. Mimi sijaanguka. Nimeangushwa na watu. Siku nyingine nilikuwa naenda kukaa, mtu akaondoa kiti. Nikapita na hata Reverend Lucy anaweza kuambia, kama nitakuwa nimeangushwa na mtu, ile mstuko ninakuwa nayo ni kubwa kuliko impact ya mimi kuanguka. Kwa sababu nilisahau kitambo mtu anaangukangaje. Praise the Lord. Hata siku nyingine tena nikaangushwa na mtu na watu, na ni washirika wameniangusha. Glory to God. Hata saa hizi naomba Mungu atafute watu wenye ataweza kuwaweka karibu na mimi. Hey. Bwana asifiwe. Shetani unajua anaweza kukujia hapo. Nianguke usikie ati apostle mgonge likatika. Praise the Lord. Shetani ashindwe. Mnasemaje za ashindwe? Lakini sasa lazima tuwe na amani na nani? Na Mungu. Vile umeharibu viatu kwa siku nyingi, lazima tukuwe na amani na Mungu. The Bible says in the book of Jonah, Jonah chapter 1, the Bible says, the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Verse 2, Amittai, go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship, a boat for that port. After paying the fare, he went abroad and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Hallelujah. Verse 4. Then the Lord set a great wind on the sea and such a violent storm Alarms that the ship threatened to break up. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. What does the Bible says? Jonah aliambiwa, Jonah uondoka, nenda ukahubirie watu wa Ninevi, mji mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Jonah akaamua hataenda huko. Praise the Lord. Hallelujah. Na wakati Jonah aliamua hataenda huko, glory to God. Kama vile watu wengine, mimi nataka kuambia, hata wakati wa financial, the reason why sometimes we struggle with financial stability ni kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza sema kitu ambayo unasikia huna uwezo, unasikia kabisa ndani mwako huna capacity ya kufanya, lakini God cannot instruct a person without knowing the ability, the capacity for the person to do so. Hebu imagine Mungu anaambia Elijah, uondoka na uende kwa mjane. Bwana asifiwe. Huyu mjane atakulisha. Na mjane anasema mimi ni kile niko nayo ni ya mwisho. Praise the Lord. God knew that this widow, she has capacity to feed his servant. Lakini mjane hakukuwa anaona. So Jonah wakati anaambiwa ondoka uende uhubirie watu. Praise the Lord. Hallelujah. The regardless of the background of Nineveh, the Nineveh people, what they used to do to Israel. Praise the Lord. Mungu anajua Jonah uko na uwezo wa kwenda kuhubiri. Praise the Lord. Jonah decided to take another, or he detoured. Praise the Lord. Hallelujah. Na akaamua kwenda njia nyingine. Vile alienda njia nyingine, the Bible says, what did God send? Did God send a man? Jonah in the ship. Praise the Lord. Did God send a man? He began to speak to his creation to stop a man who has decided to be on land from him. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huo destiny zetu zinafanyika. Hivyo ndio wakati mwingine Mungu anaweza sema toa vitu fulani na ushindwe kutoa. Anajua sasa storms za financial crisis huwezi kuziepuka. Unasikia vitu zinakosa neema, kazi inakosa neema, biashara inakosa neema. Hivyo ndio Mungu anaweza sema ndoa yako unapaswa kuingia kwa ndoa kwa njia hii. Pengine huo unaweza kukataa, halafu una set the storms. Hivyo ndio Mungu anaweza sema hivi ndio nataka kuwe mwaminifu, mtakatifu, alafu unakataa, ana set storms, threats of nature. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is an introduction of what God can do without telling any man, praise the Lord, that go and tell Paul Mwangi to preach. Anaweza akaamua akushughulikie na vitu zile unaziona dunia hii, ya kwamba mchanga kama hii inaweza ikakukataa. Utapikwe hapa Eldoret, uende Siaya, utapikwe Siaya, uende Mombasa, utapikwe Mombasa, uteremke Meru, utapikwe Meru, uende Pokot. Huko ukifika ukifikiria sasa hawa hata sasa wanahitaji injili sana, wanakutapika tena na wao. Praise the Lord. Ukitapikwa huko unasema sasa nimeamua mimi nitashuka TZ. Ukikanyaga TZ unatapikwa. Praise the Lord. Hallelujah. Wapendwa, nataka kuambia ukikataa, ukikosa kuwa na amani na Mungu, praise the Lord, ufikirie utatoka Eldoret uende Nairobi. Nataka kukuambia Mungu anaweza kuamua usafiri mpaka ufike Nairobi, lakini ukishuka hivi unapata ya kwamba amekungojea hapo. And sometimes he does not need, praise the Lord, the thieves wenye ambao Biblia inasema wezi wanakuja kuiba na kuharibu na kuua. Praise the Lord.
Haleluya. Ukikanyaga Nairobi. Praise the Lord. Haleluya. Hapo ndio kila kitu uko naye inachukuliwa. Inachukuliwa ID, inachukuliwa makaratasi za kazi, inachukuliwa kila kitu. Praise the Lord. You remain stranded. Glory to God. Hallelujah. Wapendwa, nataka kuambia, let us strive to make sure that we are at peace with God. And the only way to be at peace with God, you must learn how to obey Him fully. Jonah failed to obey God, and the outcomes. Hallelujah. Before any man to come in, the nature had already obeyed their creator. It obeyed the creator. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo storms, yani jinsi sea ilianza kubehave, kumisbehave. Praise the Lord. Hallelujah. Ilikuwa huo ni ya kushangaza ya kwamba Jonah, only one man on that great ship, kwa kukosa kumtii Mungu alisababisha bahari ya Shamu iseme kuna mtu amekosea Baba yetu wa mbinguni. Kuna mtu amekosea the creator. How many of you mumeona jinsi Biblia inaongea? Kuna mtu mmoja ambaye anaongea juu ya sea, anaitwa David, anasema let the sea praise the Lord. Ukisikia let the sea praise the Lord, yani hiyo bahari. Kwingine Biblia imesema let the sea, let the ocean. Ukipata zile new translations zenye ambazo zimeenda, let the ocean, ya kwamba kama ile bahari Hindi, praise the Lord, the Indian Sea, unapata ya kwamba iko na uwezo na capacity ya kuweza ku praise the Lord. If it can praise the Lord, also it will obey him. Praise the Lord. Ikiwa kuna mtu ambaye amemkosea Mungu, anaweza kushughulikiwa na hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii mawingu, let the sky praise the Lord. So one obedient person can cause a plane crash. Praise the Lord. One disobedient person can cause a plane crash. Ya kwamba mawimbi yani yanaweza ikakataa ya kwamba hapa hawawezi kupita. Ndio wapendwa, ukiabodi magari lazima uweze kuambia Mungu, kuongelesha Mungu. Mungu, tuko hapa, wanaoamini na wasioamini. Na sijui kama kuna wale wanatoroka kama Jona. Na kusii Bwana, wenye haki pia tuko ndani, tukumbuke, tuhurumie. Bwana asifiwe. Maybe God can have a second chance. Anasema wacha nyinyi wenye ambao hamjakataa, mko kwa shughuli zenu, mufike, yeye nitamshika hapo mbele. Bwana asifiwe. Kuliko tushikwe wote. Na Mungu ni wa ajabu. Akiamua kushika mtu mwenye ambaye amemkosea, praise the Lord, wasiokuwemo wanaweza kwenda hapo. So ataelezwa kuna wale wenye haki watakatifu, anasema watolewe, waende pande wanapaswa kuwa. Sasa unafika mbinguni wakati hujafika, na ni mtu mmoja. Praise the Lord. Glory to God. Rise on your feet. Hallelujah. That is introduction, na ninajua ya kwamba nitakuja kuwazungumzia juu ya obeying God fully. And I will continue to talk to you. And this time round, I will talk to you concerning obeying God fully. Praise the Lord. Hallelujah. Watu wengi huwa wamepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanatoroka kama vile Jona anatoroka. Sitwende mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Bwana, ninaomba Bwana unisaidie ya kwamba nisipungukiwe, nisijipate ya kwamba nitakutii bila kujali ya kwamba there is a need to obey fully. In the name of Jesus, I don't want to run away from some commands, from some directives, From some divine directives, as what Jonah did. Oh my God. Rika bragoshanda, muitishe hiyo neema ya kutii fuli, muitishe hiyo neema ya kutii fuli. Hii ni mwaka wa kuhurumiwa, ya kwamba anapokuhurumia usijipate ya kwamba utashindwa. Oma kariba shanda libazeria reka yandoria bradosia kantariba. Oh my God. Oh, si huyu Mungu atusaidie ya kwamba tusiweze kupungukiwa katika jina la Yesu. Tusipungukiwe katika jina la Yesu. Rima kashandari brezeka reko yantoria bradezia rakeria rima shalado ribregadozika rima konta riba shakaba hekaria bradoshereresia rabradozika. Oh my God. Mwambie Bwana, nipe neema katika mwaka huu wa 2026. Nisipungukiwe, nisipungukiwe katika kutii, nisipungukiwe, nisipungukiwe Bwana, nisipungukiwe Masihi, nisipungukiwe kwa kila jambo ambayo ninapaswa kufanya. Ninaomba nisipungukiwe kama kanisa, tusipungukiwe.